Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na siku ya leo ningependa nikuelekeze vitu vya aina nne ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kuondoa sumu katika mwili wa binadamu. Yaani tunafanya ile detoxification. Kwa sababu mwili wa binadamu huwa na sumu nyingi sana, na kuna video nimewahi kuongelea njia ambazo binadamu huweza kuingiza sumu katika mwili wake. Kuna njia ambazo hupelekea mwili kuwa na sumu nyingi sana. Kuna njia ya kuvuta hewa, lakini pia kuna njia ya kupitia vyakula mbalimbali ambavyo tunavitumia. Kwa hivyo binadamu hawezi kukosa sumu katika mwili wake. Lakini je, unatumia muda gani au unatenga muda gani wa kuondoa sumu katika mwili wako? Kwa hivyo leo nakuletea vitu vya aina nne ambavyo inatakiwa uvitumie ili uweze kutoa sumu kwa kiasi kikubwa sana katika mwili wako. Na mpango huu unaweza ukafanya kwa wiki angalau. Kuna vitu vya aina nne ambavyo tunaenda kuandaa au kutengeneza juisi yetu kwa ajili ya kutoa sumu. Lakini hivi vitu hatutavichanganya, utatumia juisi moja baada ya nyingine. Inatakiwa uwe na glass kama nne za hivyo vitu ambavyo tunaenda kuvitengeneza. Kwa hivyo juisi moja unakuwa unatumia asubuhi kabisa ukitoka kuamka, lakini juisi ya pili utatumia baada ya kupata chakula cha asubuhi. Yaani unaweza ukakitumia saa 4, lakini itakapofika saa 8 basi utatumia juisi nyingine, na itakapofika saa 12 kabla ya kula utatumia tena juisi. Utatengeneza juisi ya beetroot au red beet. Red beet ina uwezo mkubwa sana wa kutoa sumu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo utapata glasi moja asubuhi kabisa kabla ya kula chochote. Na baada ya hapo juisi itakayofuata itakuwa ni juisi ya carrot. Utapata glasi moja kwenye saa 4. Na itakapofika saa 8 basi utatumia juisi ya tango. Tango ni tunda mojawapo ambayo inaongoza kuwa na maji mengi kuliko matunda yote na ina asilimia kama 98 ya maji. Kwa hivyo tango ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha au kutoa sumu katika mwili wa binadamu. Ni tunda ambalo hutoa asidi katika mwili. Na itakapofika saa 12 kabla ya kula, ndugu mtazamaji, basi utatumia juisi ya nyanya. Utatumia glass moja. Kwenye nyanya unaenda kuondoa tu mbegu, usisage pamoja na mbegu zake. Utatoa mbegu, usimenye kabisa, usitoe ganda, kwa sababu kwenye ganda ambalo kama inavyoonekana, hii wekundu ambao unaona ni phytochemicals ambao tunaita lycopene, ambao ni nzuri sana katika swala zima la kupambana na saratani, ni nzuri sana hata katika tezi dume kwa kina baba. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kurekebisha matatizo ya tezi dume, lakini pia ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha mwili na kuimarisha kinga za mwili. Na pia ni nzuri sana kwa ajili ya matatizo ya moyo. Nyanya ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa lehemu katika moyo na kusaidia moyo kuweza kusukuma damu vizuri kabisa. Hivyo isipokuwa katika swala la kuosha, itakuwa uoshe maji ya uvuguvugu iliyochanganywa na chumvi ya mawe, yani sea salt, pamoja na kitunguu saumu, yani garlic. Maji yenye mchanganyiko wa vitu hivyo huweza kuondoa sumu kwa kiasi kikubwa sana. Bila kupoteza muda, ni kuelekeza namna ya kutengeneza juisi hii, alafu utaona jinsi nitakavyokuwa nimepanga glasi zangu nne kwa ajili ya
Kitu cha kwanza kama inavyoonekana, kuna juisi ya beetroot. Pale tumeandika tumia asubuhi tu baada ya kuamka. Ukishaamka tu inatakiwa utumie hiyo juisi ya beetroot asubuhi kabisa, basi unakunywa. Lakini baada ya kupata breakfast, yani namaanisha saa 4, basi unaweza ukatumia hiyo juisi unayoiona hapo ya carrot saa 4 asubuhi. Juisi ya tatu unatumia saa 8 kama unavyoona pale. Hii ni juisi ya tango ndugu. Na juisi ya nne na ya mwisho pale juu tumeandika tumia saa 12 jioni kabla ya kula. Unaona juisi yetu ni juisi ya nyanya.
Kwa hivyo kama
Inapendeza. Unavyoona hizi juisi nne inatakiwa uzitumie kwa awamu awamu kama tulivyoona hapo, itakusaidia sana. Hebu anza safari hii. Na ndugu mtazamaji, sina la ziada. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.